Leo tunaangazia sheria namba 2. Never put too much trust on friends. Learn to use enemies. Mwandishi ni Robert Greene. Mimi ni Shabir Nakam. Kuna watu wengi sana ambao wameangushwa na marafiki ambao wao walikuwa wanaamini kwamba ndo marafiki wa kweli. Then walikuja kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na watu ambao pengine walidhani ni maadui zao. Robert Greene anatukumbusha kwamba sometimes rafiki anaweza akawa adui na adui anaweza akawa rafiki kwako. Shida moja ambayo ipo kwa marafiki zetu wengi sana ni kwamba hujui intention yake ndani ni nini. Wewe unamtem kama rafiki, kwa hiyo kuna vitu atakuwa anavifanya utakuwa unajua kwamba anavifanya out of love. Kumbe kiuhalisia moyoni mwake haipo hivyo. Na ukiangalia kwa kina sana, marafiki wamekuwa ni watu ambao tunawaamini, lakini ndo watu ambao wametuangusha big time kwa kiwango kikubwa sana. Kuna quote Robert Greene anasema, friends are easy aroused to envy. Yani marafiki wana develop ile wivu mapema sana, kwa sababu anaona progress yako, anaona unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa sio kila mtu anapenda kuona vile ambavyo ulivyo. So wewe unamwamini, unamchukulia kama ni mshikaji wako, unamchukulia kama rafiki yako, lakini mwisho wa siku ndo anayekuja kukuangusha. Kuna story moja Robert Greene ameelezea kwenye kitabu. Kulikuwa na bwana mmoja mchungaji au muindaji nafikiri, watu wanaotembea tembea sana maporini kule watakuwa wanajua. Yule bwana katika pitapita zake akakutana na nyoka mmoja. Naomba unisaidie kwamba niingie tumboni mwako, then baada ya muda hao jamaa wakishapita mimi nitatoka. Yule bwana akakubaliana na yule nyoka, so akainama kidogo, yule nyoka akapata space ya kucrawl, ya kutambaa mpaka kuingia tumboni kwa yule mshikaji. Baada ya kuingia mle ndani, yule nyoka akawa anagoma kutoka. Sasa jamaa anamwambia, wewe uliniambia kwamba mimi nikusaidie, nikikusaidia baada ya muda utatoka. Sasa how comes sasa hivi unakataa kutoka nje? Akawa sasa anajaribu kama kutapika. Ile ametapika ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, nyoka akawa ametoka, lakini kutoka kwake ndani kamwachia sumu. Katika kuendelea kupambana na nguvu ya ile sumu, yule bwana akakutana na ndege mmoja anaitwa Heroid. Yule ndege akamuuliza vipi? Akamuelezea scenario, bwana nilikutana na nyoka hivi hivi na hivi, akaniomba hivi, so nikamsaidia hivi, lakini baadaye inaonekana kama akaniachia sumu. Yule ndege akamwambia, najua dawa ya hiyo sumu. Unatakiwa kunywa maziwa, lakini utafute ndege mmoja aina ya Heroid mweupe, umchinje, utumie manyoya yake, kuna namna uyafanye ipatikane hiyo dawa ya kuitoa hiyo sumu. Sasa yule bwana akambeba yule ndege. Akilini mwake alikuwa anawaza kwamba wewe unasema ndege Heroid mweupe, lakini wewe ni mmoja kati yao ndege Heroid. Sasa kwa nini nisianze na wewe? Kwa akambeba yule ndege akaenda naye mpaka nyumbani. Sasa kufika nyumbani kwa mke wake, akamuelezea mke wake scenario nzima kwamba mke wangu ni wakati niko porini nilikutana na nyoka hivi hivi na hivi, akaniambia hivi, nikamsaidia hivi. Baadaye kuna ndege akaja. Baada ya ndege kuja akanielekeza hivi hivi. Sasa kaniambia nitafute ndege aina fulani mweupe, na mimi nimeona na yeye ni mmoja wapo. Sasa katika ndege wawili ambao amesema yeye nitafute, mimi nimeona nianze na yeye mmoja, then nije kutafuta ndege mwingine mmoja. Mke wake akamwambia, hivi wewe una akili kweli? How comes mtu ambaye amekusaidia kakuelekeza namna gani unatakiwa kuitoa hiyo sumu ambayo imeingia ndani, uje utake kumtumia kama yeye ndo awe mfano wa hiyo dawa? Yule jamaa akaingiwa ile nafsi ya ubinadamu kwamba ila kweli unachokiongea mke wangu kama uko sahihi hivi. Huyu ndege amenitendea wema sana, hebu nimwache tu aende. Akamwachia bwana ndege. Sasa the moment yule ndege anaondoka, Akapita na jicho la yule mke wa yule jamaa, akamtofoa jicho. Kwa hiyo jicho moja maana yake likawa halioni. Sasa nini maana ya Robert Greene kuweka hiyo story kwenye kitabu chake katika hiyo sheria ya never put too much trust on friends, learn to use enemies? Ni kwamba mtu ambaye unamwamini kwako kwamba hatakuwa na madhara ndo huyo huyo ambaye anaweza akaja akakujeruhi baadaye, anaweza akaja akakuletea hasara kubwa sana baadaye. Aliamini kwamba ndege amemsaidia na alifuata ushauri wa mke wake, lakini mwisho wa siku huyo huyo mke wake alimshauri kwamba yule ndege anatakiwa aendelee kuishi kwa sababu alimtendea wema, ndo huyo huyo ambaye ametofolewa jicho na alibakishwa na jicho moja. Lakini katika harakati ile ile ya kumsaidia yule nyoka ambaye alimuomba kwamba anatakiwa kuuliwa na wawindaji mle msituni, ndo nyoka huyo huyo ambaye wakati anatoka alimwachia sumu kwa makusudi, na wakati pia yuko ndani alikuwa anagoma kutoka kwa sababu alikuwa kashazoea lile joto la mle ndani, sasa anatoka vipi? So usiamini sana rafiki, lakini jifunze kutumia maadui. Hizi vitu tunaziona sana, wanasiasa wanafanya sana, watu wakubwa wanafanya sana. Kuna turn of feeling inatengenezeka kwa adui ambapo unaweza ukamuita then ukamwambia, "Ah, bwana, hebu let's bury the hard shit. Njoo tufanye kazi. Bwana, mimi nina kampuni yangu moja na imani kabisa nikikuweka pale kuna sehemu tunasogea, kuna sehemu tunaenda, hebu njoo tufanye kazi." Adui anakuwa na more to prove kwako kuliko rafiki. Utakuwa unaishi na rafiki ukiamini kwamba huyu hana madhara kwangu, na huyu ndo mtu ambaye mimi na imani atanisaidia, kumbe yeye kichwani mwake ana intentions zingine, na wewe hutoweza kujua kwa sababu tayari ushamtem kama rafiki, kuna sehemu umemweka. Sasa adui unajua kabisa huyu mimi ni adui yangu, unajua ni namna gani ambavyo unatakiwa kuishi naye, unajua kilichotukutanisha mimi na huyu ni kazi peke yake na hakuna kitu kingine chochote. So Robert alienda mbali akatoa quote moja, anamwambia Mungu kwamba "God, please protect me from my friends, I can take care of my enemies," kwamba nilinde na marafiki zangu, maadui zangu naweza kudeal nao, kwa sababu alishaona kwamba rafiki anaweza akaleta matokeo tofauti na ambayo yeye ameyatarajia, lakini unapomchukua adui na kufanya naye kazi, na hii sheria mara nyingi inatumika katika mazingira ya kazi, yaani sehemu yoyote ambayo kinachowakutanisha ni pesa, adui anaweza akakupa matokeo tofauti sana. So to have a good enemy, choose a friend, kwa sababu he knows where to strike. Anajua udhaifu wako, anajua wapi akuguse wewe, anajua huyu bwana nikimfanyia kitu fulani atakuwa hivi, anajua huyu bwana nikimfanyia kitu fulani itakuwa hivi. So lazima tujifunze kutumia maadui. Work with skilled and competence. Kwenye swala la kazi, rafiki abaki kuwa rafiki, kazi ibaki kuwa kazi. Na lazima mimi nasemaga siku zote kwenye mafanikio hakunaga rafiki wa kudumu wala hakunaga adui wa kudumu. So lazima ujifunze kutumia maadui zako kwa manufaa, lakini sio tu kuwatumia ili mradi. So don't or never put too much trust on friends, learn to use enemies. Hii sheria namba 2 na jina la kitabu ni 48 Laws of Power na mwandishi ni Robert Greene. Tukutane next time katika uchambuzi wa sheria nyingine zilizobaki. Sheria ziko nyingi sana, sheria ziko 48 na huu ulimwengu una sheria nyingi sana, lakini hizi ninazozisema hapa ndo sheria ambazo mimi na wewe yatupasa tuzifahamu ili tuishi vizuri, tuishi kwa amani katika dunia iliyojaa manipulation. Hizi ndo sheria ambazo unatakiwa kuzijua.